Na tangu kuondoka kwa Harmonize katika lebo yake ya WCB, mashabiki wengi wameweza kuwa na maoni mbalimbali na wengine wamekuwa na mtazamo ambao ni tofauti kabisa. Mashabiki wengine wamekuwa wakizani labda huenda Harmonize anaweza akaja akakalia kiti kile cha Diamond Platnumz, na mashabiki wengine wameweza kuwa na maoni ambayo yanadhani huenda Harmonize anaweza akaja akapindua ule upinzani au ushabiki ambao upo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, yani huenda Harmonize anaweza akaja kukalia kiti cha Bwana King Kiba yani. Sasa ishu ambayo tunayo siku hii ya leo ni ishu ambayo inawahusu wasanii wawili ambao ni Harmonize pamoja na Rayvan. Siku hii ya leo tutakuwa tunazungumzia jinsi ambavyo wasanii hawa wawili walivyoweza kupokelewa kiutofauti tofauti katika kujiunga katika lebo yao ya WCB. Harmonize aliweza kujiunga katika lebo ya WCB mnamo mwaka 2015 ambapo ngoma yake ya kwanza kabisa ilijulikana kwa jina la Aiyola. Aiyola ambayo ngoma hiyo mpaka sasa ina miaka 3 ambapo imetazamwa mara milioni 17, ambapo Harmonize baada ya kukaa kidogo WCB pia akadondosha ngoma nyingine kabisa ambayo iliitwa Kwangwaru ambayo aliimba na msanii Diamond Platnumz, ambapo iliweza kutazama mara milioni 59 ambapo ina mwaka mmoja mpaka sasa. Lakini pia bila kusahau Rayvan aliweza kujiunga katika lebo ya WCB mnamo mwaka 2015 ambapo nyimbo yake ya kwanza kabisa ilijulikana kwa jina la Kwetu ambapo ilitazamwa mara milioni 21 ambapo mpaka sasa ina miaka 3. Hapo tutaona utofauti ambao upo kati ya Rayvan pamoja na Harmonize, ni utofauti ambao upo kwa mbali kabisa.